Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com kutokea Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kuwaasa wafanyabiashara wawafikirie wananchi wenye kipato cha chini, hasa katika kipindi hiki familia zinapokumbwa na majukumu mengi. Dr. Mwinyi amesema serikali itamchukulia sheria kali kwa mfanyabiashara atakayepandisha bei kwa utashi wake. Rais wa Zanzibar amevitaka vyombo vinavyotoa huduma kwa wananchi kuhakikisha huduma zinafikia ikiwemo huduma za maji.
Ndugu wananchi, ni wajibu wetu kumshukuru Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuturuzuku neema ya uhai tukaweza kuifikia siku hii ya leo ambapo Waislamu na wananchi wote wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla tunaungana na Waislamu wenzetu duniani kote katika kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mwaka huu wa 2021 Miladia, sawa na mwaka wa 1442 Hijria. Tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani wakati nchi yetu inaingia katika msimu wa mvua za masika. Natumia fursa hii kukuhimizeni wananchi pamoja na viongozi na watumishi wa manispaa zote juu ya umuhimu wa kuzingatia usafi katika miji yetu na hasa katika masoko na maeneo yanayohusika na uuzaji wa vyakula ili kujiepusha na maradhi ya mlipuko. Tuendelee kusafisha misingi ya maji na njia za maji ili kujikinga na mafuriko. Ni vyema sote tuzingatie maelekezo ya wataalamu wa afya juu ya namna ya kuimarisha usafi ili kujikinga na mlipuko ya maradhi mbalimbali. Ndugu wananchi, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo cha kujifunza tabia njema. Waendeleze utamaduni wa kujizuia kula hadharani, kutovaa nguo zisizoendana na maadili yetu, na tuepuke matendo yatakayowakwaza Waislamu wenye kutekeleza ibada ya funga. Ndugu wananchi, nakamilisha risala yangu ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuwahimiza viongozi wa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani pamoja na jeshi la polisi kuhakikisha wanasimamia ipasavyo sheria za usalama barabarani wakati wote na kuongeza nguvu zaidi katika kipindi hiki ambacho harakati za mahitaji ya usafiri huongezeka. Na wahimiza viongozi wa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuhakikisha huduma ya maji zinawafikia wananchi hasa katika maeneo ambayo huduma hiyo haipatikani kwa ukamilifu. Masheha wa shehia ambazo zina matatizo ya maji wawasiliane na ZAWA ili kuhakikisha hatua zinachukuliwa zikiwemo kuwapelekea wananchi magari ya maji kwa lengo la kuondokana na usumbufu wa upatikanaji huduma hiyo muhimu. Kwa pamoja tuwafikirie wenzetu wenye kipato cha chini hasa katika kipindi hichi ambacho mahitaji ya familia yanaongezeka. Kwa msingi huo huo, wafanyabiashara wa bidhaa za nguo wazingatie uwezo wa wananchi, kwani kuwakatia nguo watoto wetu katika kipindi hiki kwa ajili ya sikukuu ni sehemu ya utamaduni wa wananchi wote wa Zanzibar. Serikali tayari imeshatoa bei elekezi za bidhaa muhimu za chakula, kwa hivyo itachukua hatua kali kwa mfanyabiashara yoyote atakayebainika kupandisha bei za bidhaa au huduma kwa utashi au tamaa tu na bila ya kuwepo kwa sababu ya msingi ya kufanya hivyo. Na kutakieni nyote kila la kheri na muomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuufunga mwezi wa Ramadhani kwa salama. Tumuombe Mola wetu azikubali ibada zetu zote tutakazozifanya katika mwezi huo na katika maisha yetu yote. Amin.
Kutokea visiwani Zanzibar, mimi ni Zanzibar TZA, naitwa Said Diswaga.